Yaani mwanangu, yani niliimba nyimbo moja inaitwa Mkufu.
Eh. Eh. Asante.
Nilimwimbia yeye kwamba nimepata mkufu wa thamani, nimeupeleka kwa sonara, umeng'aa vizuri, eh?
Mm. Mm.
Mkufu una shine shingoni, lakini nashangazwa mijibaba, nataka tena tamu yangu.
Ah.
Wanakuja wananyemelea kibustani changu, yaani wamemtorosha Silolo.
Yeah.
Sasa hivi mimi sijui yuko wapi, yani mpaka hivi ninavyokuambia, yani
Kwa hujui, yani ni true story kwamba Bishosti hujui yuko wapi mpaka sasa hivi.
kaondoka na begi la nguo tu,
Amezima hadi ng'ora, yani hata kwa ng'ora umpati man.
yaani ng'ora hadi namba anapatikana, lakini sasa ukimpigia ndo zile umewekwa bize.
Ula.
Yaani mimi sielewi yani.
Eh. Kwa hiyo mimi nafikiri basi hiyo ni message moja hapo ambayo inaenda fast, atakuwa ameshasikia ujumbe.
Yaani mimi kama popote alipo ajue tu jeuri ya kumwacha sina, afu mimi nampenda sana.
Eh. Mm. Kizazi jeuri uongo.
Yaani mapenzi usisikie. Mimi nilikuwa zamani na sijawahi kutokewa na kitu kama hichi.
Eh.
Ndio maana nikamwita Raymond siku hiyo, nikamwambia Raymond, naomba twende studio.
Mm. Okay.
Twende studio. Raymond akaniambia vipi? Nikamwambia twende studio. Kufika studio akaniambia mbona hamna idea? Nikamwambia subiri.
Na machungu yangu moyoni.
Maana machungu yangu moyoni kuyatoa pale, yeye mwenyewe aka appreciate, akaniambia sasa usimtaje nini jina ili kumpa ile kiki nini, hapana.
Eh. Mm.
Wewe tutaje jina tu ambalo watu wote ambao watakuwa na tabia hizo watakuwa wanaitwa Masilolo.
Mm. Zaid. Ah, kina mbona mkimba mtaji Zaituni?
Yaani kina Silolo yani. Zaituni ujue ukimtaja Zaituni akiwa sasa hivi Zaituni akiwa anasikia nyimbo pale Zaituni, Zaituni mwana hawa, inakuwa shida, umeona?
Unampa kiki tayari. Eh. Mwana Hawa. Eh.
Unampa stress na yeye mwenyewe, nimeimbwa mimi nini? Au mazaituni ndo tuko hivi. Kwa hiyo lazima ufanye ubunifu katika sanaa ili kufikisha ujumbe sehemu, ni lazima uwe mbunifu.
True that. Yeah. Mm. Yeah.
Nimeimba mkufu, mkufu nimemmaanisha msichana.
Mm.
Lakini mtu akisikia hata jamaa kaimba kuhusu mkufu tu, ameupata mkufu, ameupeleka kwa sonara nini, kumbe umemwimba bimdada kwamba ulimpata katika mazingira fulani, ukamnyoosha akanyoka.
Yeah, kumbe ni bidada. Yeah. Ukamnyosha yani? Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ah, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hizo lugha zetu sio nzuri.
KU njoo, KU njoo. KU njoo, njoo.
Amemnyoosha ndo nini?
Amemnyoshaje? Mwacha vipi?
Ah ah.
Unajua
Ah, ngoja kwanza.
Yaani hapo uweke sawa, umemnyooshaje?
Amemnyoshaje?
kumnyosha ni kumweka sawa, kama alikuwa marinjirinji amepindapinda, haeleweki, nywele za mvua nini, mahitaji zile lotion lotion nini, vocha za.
Eh. Mm. Ah, mahitaji haya. Mm.